Filamu yoyote inaanza kwenye hadithi. Sasa hatuna sasa hivi watunzi wazuri wa hadithi zetu. Labda tu nikwambie, tushukuru mauongozi haya yaliyokuja wakati sisi tunaanza kuigiza, na mimi kila siku nitashukuru kwa wale ambao nilifanya nao kazi au walinifundisha mpaka kuwa hapa. Sasa sisi tuliobahatika kuangalia filamu tulikuwa tunazijua filamu, hata uandishi wetu. Kwa mfano mimi nimetengeneza Swahiba Mahabuba, umeona, tulitengeneza na ndugu yangu JB filamu ilikuwa inaitwa Kanisa la Leo, lakini ilikuwa ni one, kwa sababu filamu ni one. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya kwao vijana waliokuja kuona filamu kwa kuona filamu, walikuja kuona filamu baada ya kuanza television station Tanzania. Filamu ni wazo la maisha halisi yanayoishi mtu fulani, umeona? Sasa kwa sababu hatujaendea shule, umeona, kwa sababu hatujaendea shule, tunaamini kwamba nikifanya kama ya Ramsey Noah, nikifanya kama ya Chuck Norris, lakini kumbe yule aliandika kutokana na culture yake, tamaduni zake. Ndio maana tukiambiwa msanii ni kioo cha jamii, sio tabia hizi zinazoonyesha, wale wote wanapotosha. Msanii ni kioo cha jamii kwa maana hii ifuatayo: huwezi, yani chochote unachokifanya wewe unawasilisha jamii ulipotoka, kwa sababu huwezi kukifanya kitu cha kuota hakijawahi kufanyika. Ulikiona sehemu ukakitengeneza tengeneza ukaja ukaonyesha watu. Ndio maana watu wanaoonyesha onyesha sinema za kichawi ndio jamii alipotokea. Mtu anaonyesha sinema za nini, mtu mahiri kwenye kuandika, huwezi kuwa hujaona uchawi unafanywaje alafu ukauandika. True or false? Umeona? Sasa kama ni hivyo ndio ambiwa msanii ni kioo cha jamii. Ukija pale maneno unayo, mambo unayofanya unawasilisha huko ulikotoka. Ndio maana ni kioo cha jamii, huko kwenu au ulikulia au uliishi kwa mazingira hayo. Ndio maana msanii ni kioo cha jamii. Sasa tukija kwenye uhalisia, kwa sababu sasa hivi watu ni wavivu sana kusoma, ni wavivu sana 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 kusoma kwa Tanzania. Kwa hiyo knowledge ya kutunga, ya kujua, huwezi kuwa mwandishi mzuri kama hujasoma vitabu vingi au hujaangalia sinema nyingi, kwa sababu hii ya shortcut. Na tulipotea hapa katikati, tukaambiwa baada ya miezi 3 tulete sinema nyingine, baada ya miezi 3 sinema nyingine. Kwa kichwa hicho hicho kwa mwaka mtu huwezi kutunga sinema 4 serious, huwezi. Waigizaji wakubwa hawataki kuingia katika nominees au kushindana kwa sababu ziko nyingi, au niseme factors ziko nyingi sana. Factor ya kwanza, wao katika hizo tamthilia walizocheza, kwanza walishirikishwa, sijui unanielewa vizuri. Kwanza walishirikishwa katika hizo tamthilia, hawakuandaa wao, kwa sababu walishirikishwa na majina yao kule kwenye kushirikishwa, wanabidi sasa hivi wawe wasikilizaji tu na waelekezwe na wanafanya kutokana na maelekezo wanayoelekezwa, lakini wana uwezo zaidi ya huo walioufanya. Ukienda kwenye sinema ya mtu umeitwa kama mwigizaji, ukianza kuambia hapo haiendi hivi inaenda hivi, ushaelewa vizuri, wanaona kabisa unataka kuharibia sinema yao au huyu ana mawazo ya kizamani tu. Ukikataa kushiriki, anaringa hawa wasanii wa zamani hawataki kusaidia wenzao. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya filamu, nyie mkaona amefanya vizuri, yeye mwenyewe akajua kabisa kwamba sikufanya katika kiwango changu cha kushindana, umeelewa? Kwa hiyo sitaki kushindana. That's the fact. Hataki kuingiza kitu ambacho yeye mwenyewe anaamini kwamba haja perform ile kwa uwezo wake. Hilo ndio sababu. Hey, ukiona sinema mtu ameandaa mwenyewe, kaandika au kashiriki kwenye kutunga, kwenye kurekebisha story, kusimamia story, akakataa, huyo ni mwoga au hana uwezo. Lakini mtu nimeshirikishwa tu, kama mimi nilivyoshirikishwa kwenye Jeraha, halafu niingizwe kwenye nominees, wakati kuna makosa mengi nilikuwa ninayaona pale, siwezi kukubali kushindana. Mimi siingilii kazi ya majaji. Judges Wana vitu vingi wanavyoangalia kwenye judgment. Tukiwa tunalaumu jaji tunakuwa yani tunakosea heshima hata taasisi nzima. Jaji hizi wakiwa wana weakness wawe na weakness zao wao. Haturuhusiwi kabisa kulaumu judgment kwa sababu hujui walikuwa wanaangalia kitu gani wakati wanaangalia. Lakini ushauri au kuwafumbua fumbua macho ipo, inaruhusiwa, sio kulaumu.